Simba kutana na Benjamin Mkapa. Kapigwa kidude kwenda kwa kapigwa chuma hizi. Hiyo kuna CAF Champions League, CAF Champions League tofauti na mashindano mengine yoyote.
Mnyama hajasema kwamba yeye ni bora kama Al Ahly.
Sisi mnyama,
Mimi nataka ngoja
Ah, mimi
sisi mnyama tumesha.
nisikilize, nisikilize.
Umesikia mwandishi?
Nisikilize, nisikilize mara moja. Nataka nimuulize swali ili aendelee na hoja yake.
Eh.
Kwa sababu kwa faida ya watu. Umesema wewe ni uko level moja pamoja na Al Ahly. Mimi nasema mnyama nani waamini mnyama yeye hajasema. Kwenye michuano ya kimataifa sasa mpaka anakuwa bingwa, kwa kawa bingwa wewe umeishia tu robo finali. Hiyo inaonyesha utofauti wenu. Lakini pili, kwenye michuano ya kimataifa msimu huu ana unbeaten, hajawahi kufungwa. Kwa maana Al Ahly mchezo wote hajawahi kupoteza. Na kwenye michezo takriban michezo 8 ana clean sheet ambayo amecheza, hajaruhusu goli.
hoja
Njoo hoja mashindano.
swali zuri sana muuliza.
Eh.
Sisi na National tunafanana, tunasema tuko sawa kivipi? Hoja ya kwanza ya kisayansi. Ili ujue mtu sawa ni lazima muangalie wamekutana vipi. Nimekuambia, narudia tena. Mwasisi wa mashindano, kusema waasisi wa mashindano ya CAF Champions League, klabu bingwa barani Afrika, uasisi tulikopo nane tu. Tukopo nane. Tunazungumza timu ya kwanza ni Yanga Africa mwaka 98 kuingia, ya pili ni National, ya tatu Mining Rangers Afrika Kusini, ya nne ni ASEC, ya tano ni Raja Casablanca, si ndio? Kwa tulipoanzisha mashindano ya klabu bingwa mwaka 98 tulikopo sisi, mimi na National.
Na mabingwa wenzako.
Mabingwa wenzangu ambao tulikuwa tumeanzisha mashindano.
Wewe una kombe mangapi ya kimataifa?
Sikia, sikia kwanza, sikia kwanza. Twende hoja ya msingi, ubora wa Yanga Africa. Tulikuwa tukopo wenzetu. Na kwa mwaka huu ili ujue kama sisi ni bora kuliko wao. Nimekuambia National amecheza mechi 9 amefungwa goli Hoja yako ya msingi ukasema katika hizo mechi zote 9 kwa nini afungwe goli moja?
Moja.
Nikwambia ndio ubora wa Yanga tofauti na timu nyingine. Hoja nyingine ukasema wao wamecheza robo finali, amecheza finali. Yaani rais wa CAF hujamsikia Issa Dede. Rais wa CAF anakiri kwa kinywa chake. Anasema Yanga Afrika tumewadhulumu pale Pretoria Afrika Kusini. Anasema goli Stefan ni goli. Yaani wao wanataka tumedhulumiwa, tumeshinda kwenda finali, bado tu wanataka kwa undernet Yanga sio bora. Yaani rais wa CAF anasema Yanga haistahili kwenda, wewe Issa Dede unakataa. Ubora gani unataka? Kama tunafunga mikono, tunashindwa kutembea na kabisa unaona binadamu ni kamili, kwa nini usiseme ni bora?
Ubora na Al Ahly kwa sababu Al Ahly wao wameruhusu goli moja na wakiwa na clean sheet 8 katika michezo yao ambayo msimu huu ya kimataifa, pamoja watu wakiwabeza kwamba walikuwa wabovu.
Sikia. Mimi nakwambia hivi.
Wewe mbona umeruhusu magoli mengi?
So umesikia muuliza swali Issa Dede, muuliza swali zuri.
Eh.
Ubora wa timu unapima vitu, nimekwambia vitu viwili. Ya kwanza ni hatua anayofika na jinsi ambavyo anapotolewa. Si unanielewa? Yaani kwenda tumekutana brother mdogo wangu. Katika kundi letu ndio ni kundi gumu kuliko kundi lolote barani Afrika msimu uliopita mdogo wangu. Medeama ni bingwa wa Ghana. Na wale wa Algeria ni bingwa mara 4 mfululizo. National ni bingwa kwao. Yanga ni bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa kuna kundi letu kwa kundi la mabingwa. Mabingwa kwa chuana kwenda katika CAF Champions League, kwenda robo finali. Makundi mengine ni watu viti maalum washindi wa pili wa pili, hamna mabingwa. Kundi la Mamelodi, Mamelodi ni bingwa, wale pia mimi nafasi ya pili. Kundi la Simba, Simba nafasi ya pili, wale wenzake wa Wydad Casablanca nafasi ya pili, si ndio? Kwa kundi letu ilikuwa ni kundi la mabingwa. Pamoja na ubingwa wa Yanga Afrika inaenda robo finali. Wewe unashindwa kupa Yanga Azia nyota 3, unasema Yanga Afrika kufanya vizuri. Lakini nikasema katika hii hatua makundi, hawa ndugu zetu wamecheza na sisi tumecheza katika hatua za makundi zote. Timu ambayo imemfunga National ni Yanga Africa. Hata hapo umeshindwa kuipa hadhi Yanga nyota 3 kuona Yanga ni bora kuliko timu nyingine. Robo finali
Yanga ni bora lakini sio kama Al Ahly.
ni mkubwa mwenzetu. Sasa wao ubora wao unataka upi?
Eh.
Ubora unataka upi? Kama sikiza basi.
Kachukua kombe, wewe hujachukua
Kachukua ko.
kombe.
Sasa nimekwambia brother, tunadhulumiwa.
Kwa nini kufunga mengine?
Sikia basi, tunadhulumiwa. Na rais mwenyewe wa timu hiyo amekiri. Rais wa Mamelodi amesema Yanga tumedhulumu hiyo goli. Rais wa CAF mwenyewe amekiri Yanga tumedhulumu hiyo goli. Lakini saa Dede, jitihada zote za rais wa CAF, rais wa Mamelodi kusema Yanga imedhulumiwa, maana yake imeshinda kwenda nusu finali kwa sababu imedhulumiwa. Hiyo hadhi na heshima Issa Dede uioni. Refa akafungiwa kutoshiriki mashindano ya nusu finali.
Pole sana mwalimu, una uchungu sana.
Si unanielewa? So mimi Watanzania wote ndoto yao, tunu yao, timu yao imedhulumiwa. Walikasirika kama timu na kama taifa na kama Tanzania. Hata rais wa nchi alichafukwa, hata waziri alichafukwa, lakini kuna Watanzania wachache wakasema sio, lakini rais wa mpira akasema Yanga alizulumiwa. Mheshimu ubora wa Yanga Afrika. Ndio maana tukasema ukichukua Yanga Africa na National, mchezaji mmoja mmoja, Yanga anaweza kuwa ni bora zaidi kuliko National, lakini at the end Maanake National amekuwa bingwa, lakini pamoja na kuwa bingwa huko, lakini aliyestahili kucheza fainali ni Yanga Africa pamoja na National. Na huo ndio uhalisia.
Umezungumzia ubora wa wachezaji wa Simba kwamba hakuna yoyote anayokuja kupata namba pale watakaa jukwaani. Lakini Dr. Ali Aucho anasema miongoni mwa wachezaji bora katika ligi hii Chota Chama na ndiye mchezaji pekee ambaye anatamani kucheza naye akiwa Young Africans.
Amekwambia hivi, amesema Chama ni bora. Yule ni professional. Yaani professional lazima aseme kama mtu bora, lazima aseme bora. Hao andazimu akina Kisugu ndio wasema wewe sio mchezaji. Hakuna mchezaji yote utayemuona. Ukimwambia mchezaji fulani anacheza vizuri atakwambia anacheza vizuri. Hiyo ni professional brother.
Haya, wewe professional, wewe ni mwalimu, mtu wa maana kabisa. Chama vipi?
Namba 17. Sasa katika mtindo gani?
Mtindo wote tu.
Sasa umesikia? Mimi naamini mchezaji akiwa bora hawezi kukaa Simba Sports Club. Mchezaji akiwa bora, sisi mabepari ni lazima tutachukua wachezaji bora. Tusubiri msimu uishe. Kama bora, maana yake atatoka pale tena kwenye timu kubwa. Hapo Chama hana haja kucheza shirikisho. Unajua kitu kimoja? Chama sio mchezaji wa shirikisho wa kombe la Maruza. Chama anaanza kucheza mashindano ya CAF Champions League.
Na kufunga magoli mengi.
Ngo kule ambapo anatakiwa acheze kule. Huku Luza maana yake huku Simba atasajili wachezaji ambao shirikisho ambao hadhi yao ndogo ndogo. Kuwa kama Yusufu unanisikia mdogo wangu. Chama yupo.
Yusufu ni mdogo wako. Yusufu Bakhresa.
Chama yupo msajili.
Ah, Yusufu Bakhresa ni mdogo wako.
Mdogo wangu yule.
Kijana.
Kijana wangu yule.
Wewe unamwambiaje?
Nimeambia kijana wangu. Msimu huu umeenda klabu bingwa barani Afrika, nimekuwa wachezaji watatu. Mshukuru Ghalib Said Mohamed, tajiri wa mpira kwa kusaidia kwa umeenda CAF Champions League, sio? Vile vile kama kuna wachezaji yuko unataka utuambie, tutakusaidia tu. Kwa sababu tunataka Azam wawe kidogo weke standard. Unajua Azam tuongee
Si wanamtaka Djigui Diarra.
hana pesa Yusufu wewe.
Yusufu tajiri.
Je, sikiliza hapa. Twende pale posta. Tukasema gorofa ya Ghalib Said Mohamed. Tuanzie posta mpaka ya koma gorofa yake. Alafu Yusufu anategemea pesa za babake.
Sasa hiyo sio wewe ulisema hivyo babake na wewe si babako.
She. Ah, yani no, pesa za baba yake, basi pesa za baba yake akafanyia umafia na timu ndogo.
Kama babake kwa ana pesa shida, na wewe kuwa na wewe si babako.
Sio Young Africa.
Sio si ni mwenye hela.
Yaani kipa CAF Champions League. Kipa wa AFCON. Aende kucheza timu ambao hawana uhakika mwakani wa kuwa bingwa.
Kwa hiyo pesa za babake ni ndogo, hazitoshi kufanya umafia wa kuifanyia Yanga.
She. Ushindane na Ghalib. Mtu ana kiwanja cha ndege nyumbani kwake.
Bale sana.
Unauza chapati mpaka lini? Brother, hebu kuwa serious. Yaani unapozungumza tajiri wa mpira nchi hii, tunazungumzia Ghalib Said Mohamed, GSM. Brother, huyo ndugu yako mwenyewe Mudi amekodi jengo pale kwa Ghalib, ndio ofisi yake. Yaani utajiri wa mtu ni tangible. Kasema magorofa ya Ghalib, afu kasema magorofa ya Yusufu. Yusufu mpaka ategemea pesa za babake. Huyo sio tajiri brother.
Huyo ni nani?
Nani? Yule ni mtoto wa tajiri, sio tajiri. Moa nani? Pesa za familia. Wewe mtu mpaka leo anakaa nyumbani kwao, wewe unasema tajiri, tajiri kwa babako. Wewe tajiri kwa babako.
Nani sasa?
Yaani wewe Sadede mpaka umri umo toka Mulogoma kuja Dar es Salaam unakaa kwako. Mudi mpaka inakaa kwa babake. Hebu achana.
Kila mtu bwana, unamkera mtu bwana.